Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni Simanjiro mkoani Manyara. Huyu hapa ni dume ambaye siku ya jana aliletwa hapa na usiku mzima ameleweshwa pombe mpaka amelewa. Mwisho wa siku kilichomkuta ndio hiki ambacho unakiona kinafanyika hapa. Lakini zoezi hili ni maalum kwa kimila kwa sababu wanaeleza kwamba ambaye anastahili kufanya jambo hili kumpa huyu dume pombe na vitu kama hivyo ni mganga maalum kwa mila hizi za Kimasai. Kwa hiyo kazi imeshakamilika hapa, na huyu ngozi inayochinjwa hapa inatumika kufungwa kila mmoja katika kidole cha katikati. Sasa sijui wameeleza kwamba inamaanisha kwamba ni umoja na mshikamano, na chochote ambacho kitatoka kwenye mwili wa dume huyu hakitatupwa chochote. Wanaeleza kwamba huenda kitakachotupwa ni uchafu peke yake ambao utakaotolewa, lakini mpaka mifupa huwa inachomwa kwenye moto ili kuteketeza kabisa. Tumewauliza ingalau kupata tafsiri sahihi, wao wamesema kwamba mengine ni ya kimila na mengine ni ya ndani. Ndio maana hata baadhi ya picha nyingine haujaziona kwa sababu mambo mengine pia hata kama yanawekwa wazi, lakini mengine pia ni siri. Tumezungumza na Laigwanan ambaye ni kiongozi wa hawa watoto ambao kwa sasa wanafanya sherehe hizi. Ametuelezea mambo mengi ambayo hauyafahamu kuhusiana na kinachofanyika. Sherehe hizi zilianza siku ya jana maeneo ya upande wa pili huko ambako sherehe pia zilifanyika. Vijana hawa walianzia kwenye bwawa majira ya asubuhi asubuhi, ambako huko walilala mpaka asubuhi, lakini likafanyika lingine, vijana wadogo wenye umri kama wa miaka 6-5 hivi wakawa wamepakawa chokaa kama watu kama pundamilia. Mwisho wa siku waliofika katika boma wakapewa mavi ya ng'ombe mabichi, wakaanza kuwarushia wanawake ambao walikuwa wamejipanga kwenye mstari, ikielezwa wanawake hao kwamba hawana uwezo wa kupata watoto, lakini kwa imani kupitia kinyesi ambacho wanarushiwa na watoto hao wanaamini, huku wakiwa wanasononeka wakilia kwa uchungu ya kutopata watoto. Kinachofanyika wanawakimbiza watoto kwenda ndani. Kinachofanyika huko pia ni mambo ya siri zaidi. Baadaye wanatoka nje wanawake hawa wanawapaka watoto siagi hao, na mwisho wa siku wanaweza kwamba wanapata watoto. Simulizi hii ya kimila ni ndefu kidogo, tutaendelea kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa wazee ambao ni wa mila, ambao wanafahamu zaidi na katika kabila ambalo limesalia katika kuboresha mila zao, hata huenda kama kuna mengine, lakini Wamasai wamekuwa bora zaidi katika kuhakikisha kwamba wanasimamia mila zao. Kama baadaye tutakuja kuzungumza na mganga ambaye ndiye anafanya haya, huenda atatueleza tafsiri yake, lakini mganga ameshamaliza ya kwake, na kinachofanyika ni kumchuna huyu dume ili kazi nyingine ziendelee.
Nini kinachofanyika siku ya leo na huyu dume ana thamani gani katika utamaduni hapa?
Kinachoendelea leo hapa ni dume maalum ambaye yule ambaye tulifuata kwa siku ya leo hapa, ambayo ya sheria ni mganga mwenyewe tu ndiye alimulika na akaona kwamba iko katika kijiji cha Mborere. Yeah.
Dume huyu mganga ameona kuna nini ndani yake kama unavyosema?
Dume huyu mganga alitabiria kwamba ina njema, ina mambo mengi sana njema ndani yake.
Kati ya yale madume manne huyu ndio ameonekana ana wema ndani yake.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa anachinjwa ama?
Kwa leo inaimbiwa kukesha mpaka asubuhi. Halafu kesho yake asubuhi saa 1 au saa 12 inachinjwa hapa katikati la hizi mahali ambayo imetengenezwa.
Okay.
Yeah.
Hatua ya mwisho ya haya yote inakuwa inatekelezwaje? Mwisho wa siku ya nini kinachoendelea?
Hatua hapa ya mwisho ina maana ili dume inachinjwa hapa katikati la ili sisi ambayo imetengenezwa, lakini baadaye ngozi yake inachonwa na kuwekwa kwa kila kijana kwenye vidole, alafu inahakikishwa kwamba hamna kibaki hata kidogo ya ngozi ambayo itaachwa.
Okay.
Yeah.
Kwa ngozi yake inagawanywa kwa vijana wote ambao wanahusika.
Yeah.
Na hilo lina maana gani kitamaduni Kimasai?
Ile na maana kwamba itakuwa kila kijana alipeleka baraka kutoka kwenye ile dume.
Okay.
Mtazamaji wa Kusaga TV, kama unavyotazama, hawa ndio vijana ambao wanatambulika kama Orkimeriki, ambao leo ndio sherehe yao imefanyika katika boma la upande wa pili, ambako kutoka boma la kwanza ambapo sherehe zimefanyika ni karibia kilomita kama 30 mpaka kufika hapa. Lakini kilichofanyika ni kwamba baada ya kufanyiwa sherehe kule, huku wamekuja kwa ajili ya kuchinja dume, ambapo hapa sasa watapata fursa ya kumchagua kiongozi wao wa kuwasimamia, kwamba rasmi sasa wanaelekea katika rika lingine ambalo mwisho wa siku watakuja watahiriwe kwa mujibu wa mila zao. Lakini zoezi hili lilianza majira ya asubuhi saa 12 ambapo walikuwa katika kisima ambako huko walilala mpaka asubuhi. Na hiyo asubuhi wazee wa kimila wakaenda hapo wakawatoa hao vijana ambao ndio hawa hapa kwa sasa. Brother, habari ya kwako?
Niko sawa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Unaitwa Fertilizer.
Hebu tuambie kidogo kinachofanyika hapa ni nini?
Sasa nachofanyika ni sherehe ya Morani anaitwa Rekepani. Sasa Morani anaitwa Rekepani, sherehe aenda hapa ndo naanza, alafu naenda kutahiriwa pale nyumbani.
Hilo dume lina kazi gani? Naambiwa linaleweshwa pombe, linalewa.
Ile dume nina kazi nyingi sana, maana ikichinjwa naweka kitu naitwa gereti huku mkononi, ndio hiyo nazamana sana hizi Morani kuenda kuendelea vizuri.
Na kwa nini ananywesha pombe?
Anye, maana ikikula hiyo dume haiwezi kunyesha pombe, maana imeshatengenezwa.
Na huyu dume anachinjwa lini?
Unasikwa kesho asubuhi.
Kesho asubuhi saa ngapi?
Saa 3 Asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Akichinjwa inamaanisha nini? Yani baada ya hapo nini kimefanyika?
Ikishindwa na maanika kwamba huyu kiponi haiwezi kushindikana, maana hiyo dume ndo nzuri kuliko hizi na kwenye sherehe. Kwa hiyo
Bwana, zoezi hili ambalo linaendelea hivi sasa, Laigwanan, nisaidie kitu kimoja. Nyeshwa pombe
Hii dume ina pombe maalum ambayo imetundikwa kuanzia ina wiki kama siku 7 ambayo imetundikwa pale ndani. Inanywesha pombe kwanza kutuliza spidi ya dume. Na maana dume ikinyweshwa pombe ile ya nyuki ambayo imetundikwa zaidi ya siku 7 inatuliza spidi ya dume na kutulia, akiwa vijana wakishika inatulia mpaka asubuhi.
Kwa hiyo yule dume pale ameshanyweshwa pombe?
Bado hajanyeshwa, inatulizwa kidogo. Baada ya sasa hivi mganga ikifika kwenye boma, dume inaendelea kulishwa pombe.
Mganga yuko wapi? Anatokea wapi?
Mganga sasa hivi bado yuko njiani na tutapokea kwa shangwe na shamra kuingia kwenye boma hili.
Huyo mganga ni mzee ama ni mtoto?
Yule ni mzee, ni mzee.
Ambaye ndiye ananywesha
Yeye ndio mganga mkuu wa vijana hila Megoliki. Yaani tuseme popote wa Masai waliopo Tanzania, yeye ndio mganga mkuu wa vijana hao, wameteua, ni wao ndio wamechagua. Yeah.
Manake sasa akinyweshwa pombe inatafsiri nini? Atulie, kwani hamwezi mkamchinja hivyo hivyo bila yeye kumnywesha pombe?
Dume hili haiwezi kuchinjwa kwa sababu ile pombe imetundikwa kwa ajili yake. Ni pombe maalum ambayo ni special, pombe ya nyuki.
Siku 7.
Ndio.
Ilikuwa inasubiria tu anyweshwe.
Ndio.
Bwana, maajabu haya, ng'ombe naye ananyweshwa pombe, na ng'ombe huyu ananyweshwa na mganga maalum ambaye sasa hivi anasubiriwa, atafika muda si mrefu. Haya ni masuala ya mila ya Kimasai ambayo kila mahali yanafanyika, lakini kwako katika kabila lako, kwa mila zako mnafanyaje? Wenzetu ndio hiki ambacho wanafanya, na wanaitwa
Irmegoliki.
Irimegoliki, ambao vijana hawa ni rika jipya sasa hivi.
Ya. Rika jipya.
Baada ya hapo wanaenda kutahiriwa.
Baada ya hapa mwaka kesho, tuseme mwaka ijayo, inafanya sherehe kama ile la bwa pale, lakini sherehe la dume hii ndio la katikati la sherehe la ile na ya mwaka ijayo ambayo itaanza kutahiriwa mwezi wa 8 na kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 10.
Lakini kila mzazi anamtahiri mtoto wake mwenyewe.
Kila mzazi anatahiri mtoto wake mwenyewe, lakini ina utaratibu wa kutahiri. Sio unatahiri tu limradi iwe imetahiriwa.
Kwa nini hawa vijana mkaweka kwenye boma hili?
Hawa vijana tulioka kwenye boma hili maalumu, naona hizi nani ambayo imewekwa kuzungusha ng'ombe ni miti maalum ambayo sisi tuna imani na hizi miti. Kwanza ni miti ambayo haina miba, hata ukishika haina miba. Haina miti yoyote ambayo tunasema miti baridi.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Tunaitwa Emmanuel Titela Isa.
Emmanuel bwana Titi Eliza, yeye ni Laigwanan na ndiye mlezi wa vijana hawa. Yupi ambaye unasemaje bwana? Huyu hapa. Mzee, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Laigwan au Chifu Ole Kipaha.
Okay.
Ndio.
Ni mwenyeji wa hapa.
Sio mwenyeji wa hapa, ila mimi ni mratibu wa mambo ya rika ya Korianga ambaye ni baba yao ya hao watoto.
Baba yao ya hawa watoto.
Kwa hiyo kutokana na mimi walezi wa rika hii kama hawa kina Leteteo ndio wametokana na mimi. Ndio.
Kinachofanyika hapa kina maana gani?
Hapa ni tamaduni ya Kimaasai na mila yetu ndio inayofanyika hapa. Tunadumisha ndani ya miaka 7 baada ya rika kustaafishwa na ingine kuwekwa madarakani kama ulinzi wa jeshi la Kimaasai.
Ni sherehe wa kivijana kutoka Simanjiro kwa jumla. Tunasherehekea wanatairi rika mpya ambaye inaitwa Imegoliki kutoka Simanjiro Manyara.
Na kinachofanyika sasa hivi tunaona kwamba kuna dume hilo ambalo limelala hapo na watu wanakunywa damu.
Hii dume ndio nafanya wao wana wajamii wa Kimaasai wanafanya, wanasherehekea, ni mganga ndo anatumikia hili. Na yeye mwenyewe peke yake ndo aliona hili dume. Asijaumbwa, yani alibuni mwenyewe, akabidi niitwe nikatoa ruhusa wafanyie vijana.
Dume limetolewa na nani?
Mimi hapa.
Wewe ndio mwenye boma.
Mimi ndio mwenye boma.
Yaani tafsiri yake inamaanisha nini? Kwa nini wewe ndio utoe na kati sherehe ya watu wengi?
Sio, siwezi kujua. Hiyo ni mpango wa Mungu, sababu watu ni wengi, lakini ameniamua kunigusa mwenyewe.
Tusaidie kidogo, sherehe ilianzia kule, leo inaishia hapa. Hiyo inakuwaje?
Sherehe imeanzia kule kwenda Sukro, watu walivyokwenda kulala kule porini, wanamalizia kule ile boma kule wanapokea, alafu wanakuja kumalizia huko wanachinjwa dume.
Baada ya leo,
Baada ya leo wanafanya hii inafanyika mpaka saa 12 sherehe inaisha. Watu wanasherekea, wanakula vizuri, wanakunywa, wanasherekea kabisa. Hii dume ni la kwao. Nimeapa kwa heri mwenyewe.
na hili boma linaitwa la mzee nani?
Naitwa Boma ya Lalambu.
Lalambu. Nashukuru. Mzee wangu njoo.
Kwa jina naitwa Laigwana Ole Kipaha. Nakaa kijiji cha Loiborsoit. Ni katibu wa rika ya Korianga. Kwa hiyo niliratibu mambo ya rika kuanzia tukiwa saizi hii ya malayeni mpaka kutairiwa mpaka kufika sehemu ya uzeni. Kwa hiyo hii sherehe ilianzia kule Sukro jana tuliko watoto hawa vijana malayo au kwa jina lingine limegoliki wamezunguka lile bwawa wamelala, na ile inatokana na tamaduni yetu ya Kimaasai ya awali ambayo tunaiendeleza mpaka sasa. Tulipomaliza hiyo sherehe, tukaja kwenye sherehe hili la tambiko la upasuaji wa dume. Mganga mkuu wa rika ambaye anachaguliwa kitaalamu ndio anayefanya sherehe kama hii. Kama sikosei, jana nilisema leo tutapasua dume, tutafanya tambiko, na ili dume linaliwa na watu maalum, kwa maana ya kwamba Irmegoliki na baba zao Walezi, kwa sababu tunakaa kwa rika na tayari dume limekwisha pasuliwa. Shughuli zingine za na utaratibu wa sherehe zinaendelea. Kwa hiyo mpaka saa 12 jioni hii sherehe itakuwa imeishia hapa, na tutavaa, kuna hii ngozi ya dume tutavaa kwenye kidole hiki kwa kila mtu cha katikati, kwa kila mtu atakayehitaji. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo sherehe ndio inaendelea mpaka hapa tulipofika.
Tusaidie kidogo, hii nyama ambayo ni ya hiyo dume, nani ambaye anaila?
Hii nyama italiwa na Ermegoliki na baba zao. Na nilisema hii nyama itakuwa, huyu dume atakuwa na nyama ya pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kulia lazima nyama hiyo ijulikane. Kama ni kuchanjwa, kuwekwa alama ijulikane, na upande wa kulia ijulikane. Kwa hiyo wakati wa kula ina utaratibu wake wa kula. Kwa hiyo italiwa upande huo kwa watu wahusika, na ile nyama ingine ya upande wa kushoto kila mtu anakula.
Nyama upande wa kulia anakula nani na ya kushoto anakula nani?
Upande wa kulia ndio baba walezi, sisi tunakula na vijana wetu.
Ambao ndio mmelea hawa Merigoliki,
Megoliki ndio. Alafu upande wa kushoto inaliwa na wazee waliotulea sisi, aiza sisi wenyewe pia kwa ujumla.
ambao ni mababu sasa, wanaokula mababu sasa.
Ile ndio hata mababu nao pia watashiriki kula. Kwa hiyo hiyo nyama itakuwa ni nyama, tuseme ni kitu kama huria, kila mtu anakula. Ingawa sio tofauti, asiye tofauti na rika hili.
Huyu dume ameletwa jana majira kama ya saa 1, saa 12 hivi, akawa anatembezwa, ukawa unasema kwamba atakuja kunyweshwa pombe. Ameshanyweshwa pombe muda gani na vitu kama hivyo?
Usiku kote alikuwa ananyweshwa pombe na asubuhi hii alinyongwa. Huyu mzee ndio mwenye boma, ndio amenyonga lile dume. Hakuchinjwa, hakufanywa kitu kingine, amenyongwa mpaka amekufa. Ndio.
Kwa nini ananyongwa? Na tumezoea kula vitu ambavyo ni vya kuchinja.
Ni kawaida. Dume la aina hii ni la aina yake. Kwa hiyo ni lazima wa kunyongwa, hachinjwi, ananyongwa kwa utaratibu aliowekewa na mganga wetu. Ndio.
Na kwa nini watu wananyonya damu yake kwenye shingo?
Kawaida Wamasai kunywa damu ya ng'ombe ni kawaida. Hata watakayechinjwa porini pale wakufanyiwa sherehe, wale wa kuchinjwa kabisa wanaruhusiwa, wanakunywa damu. Ndio.
Na hii damu ina faida yote kwenye mwili?
Ndio, ina faida. Unaweza kuta mtu mwingine damu yake imechafuka, ukinywa damu ya ng'ombe damu inakuwa kilia. Kwa hiyo ina faida. Hata hii ubaridi sasa hivi unasikia baridi, ukinywa ile damu inakata baridi. Ndio.
Na hizi sherehe ambazo zinafanyika, hili dume, kuna maneno kabla ya kunyonga labda inatamkiwa?
Labda niseme ni maneno ya baraka tu, wazee watazunguka kubariki kwa, lakini hakuna maneno ingine zaidi. Ile itakuwa ni akili ya mganga. Ndio.
Kuna tukio ambalo kule nyuma kidogo nikikurudisha, baada ya kutoka kwenye lile bwawa, kuna vijana ambao walipakwa rangi rangi hivi, halafu nikaona walivyofika kwenye boma wakawa wanarushia wanawake kinyesi cha ng'ombe, wakawa wanakimbizana hapa na pale na nini. Ili ina tafsiri nini? Tuelezee kidogo ili watu waelewe kuhusiana na hili kiurefu kidogo.
Sawa sawa. Ile ni maana ya tambiko. Kwa hiyo hawa vijana wale wadogo kabisa ambao unajua bado ni mdogo, ambao ukimwekea, ukimpandishia hii rubega yake mpaka hapo katikati, hakuna kitu chochote cha kuonekana. Na wale ni kama vile wanakwenda kuwapa mama wasiokuwa na watoto baraka. Kwa hiyo ile mavi ya ng'ombe kurushia, yule mama atatoka pale kwenye lile boma na atakwenda kupata mtoto. Kwa hiyo tunawagawa ni taratibu, kwa sababu kwanza tunaweza tukasema inaleta amani kwa wakati mwingine, au hali ya yani sijui niseme hali ya kutokuwa na magonjwa ya binadamu, ya ng'ombe. Kwa hiyo sisi tunapofanya matambiko kama haya, vitu kama hivyo vinapoteaga kawaida. Kwa hiyo wale vijana lengo lao kubwa ni kwenda kuwalenga wale wamama wasiokuwa na watoto ambao hawajawahi kuzaa. Akiwalenga na ile mavi ya ng'ombe kutoka kwenye ile boma, anakwenda anapata mtoto.
Na yale mavi ni mavi mabichi,
Ndio. Kwa sababu ni mavi mabichi ya ng'ombe, ni taratibu. Kwa hiyo sio rika hili ndio limeanza. Kila rika baada ya miaka 7 inatengenezwa rika namna hiyo na wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
na wakisharushia kinyesi pale naona wanakimbia wanaenda ndani. Kule ndani wanaenda kufanya nini?
Wanacheza tu.
Ile ni taratibu kama vile unavyowaona wanavyotaka kucheza hiyo ngoma ya Kimasai, wanaingia, wanacheza na baadaye wanatoka. Ndio.
Na ni kweli wanapata watoto?
Wanapata, sio mara moja. Na ndio maana wamama wana imani, wanaamini kwamba tukienda wakilengwa wanapata.
Na mbona wanalia machozi sana?
Ni machungu ya kutokuwa na mtoto. Ndio. Ni machungu. Na anajua ni nini kitakachofuata baadaye, baada ya hiyo. Atapata mtoto.
Na kwenye hili ambalo linafanyika sasa hivi, hizi mila ama hizi sherehe mnazifanya kila baada ya muda gani?
Hizi sherehe tunafanya baada ya miaka 7. Rika kwanza kutairiwa, wakishaanza kutairiwa wanatairiwa miaka 7. Tunakuja tunasemaga tunafunga kisu. Alafu tunapofunga tunakaa baada ya miaka 7. Baada ya hiyo miaka 7 ndio wanaachiwa tena kutairiwa. Na hiyo miaka 7 katikati ikifikia kwenye miaka, tuseme miaka 5 imepita, tunaanza sherehe kama hizi tunafanya mwaka huu mmoja tayari, mwaka kesho tutafanya lingine, alafu wataanza kutairiwa au armegoliki. Ndio.
Na huyu dume kwa nini anachinjiwa ndani ya boma?
Hii huyu dume nilisema ni la aina yake, ni la tambiko. Kwa hiyo ni tambiko. Kama ni tambiko, hata kuchoma kwake kwa nyama baadaye utakapoona itachomwa hapa, uchomaji wake ni wa aina yake, sio kama vile nyama zingine. Ndio tunatengenezea kitu kama nani kichanja hivi, alafu chini yake moto inawashwa, nyama inakaa pale juu. Kwanza inachomwa na miti mabichi tu, tena mti mmoja tu ndio itakayotumika kutengeneza ile nani. Ndio.
Nimeona ng'ombe zilikuwa 4 lakini ikachaguliwa dume moja. Kwa nini inafanyika wanachagua sana ndio likapatikana hilo moja?
Kwanza dume kupatikana ni mganga ndio amefanya ile kazi. Kwa hiyo mganga anaganga mahali aliko, alafu atasema dume liko sehemu fulani, tunafata. Alafu taratibu ya yule dume hawezi kuletwa peke yake, lazima apewe ng'ombe wanne wa kusindikizwa, tena ni majiki wote, asiwepo dume mwingine kwenye lile kundi hapo.
Kwa hiyo anasindikizwa na ng'ombe wengine wangapi?
Wanne, iwe wanne wawe nane, angalau wawe wawili wawili mara kadhaa.
Inaashiria nini?
Ile ni kwamba ni tamaduni tunayosema kitu ambaye tunaita entoki na senari kwa Kimasai, vitu vinavyoendana. Ndio.
Na kwa nini sherehe hizi haziwahusishi sana wanawake? Kwa sababu maeneo haya naona walioko ndani ya boma hapa ni wanaume tu.
Unajua kutairi kwetu vijana au kutengeneza rika, tunatengeneza rika la wanaume wa morani ambayo watasaidia jamii baadaye. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza rika ya kina mama kwa sababu akina mama ni watakuwa baadaye wake wa watu, lakini morani yeye atabaki kuwa ni jeshi la Kimaasai. Ndio.
Au kwa sababu naye anapata siku zake huwa hilo hamlipendi sana?
Naam?
Au kwa sababu wanawake pia wanapata siku zao hilo hamlipendi sana?
Hapana, hapana, hailiendani kabisa moja kwa moja, haihusiani na wanawake. Bila kuangalia kama ni nini, ila ni wamama, kwa hiyo ni vijana tu ndio wanaandaliwa namna hii.
Kuna umuhimu wote wa kuendelea kuzidumisha hizi mila za Kimasai.
Ndio tunasisitiza tena sasa hivi sana iheshimiwe, tudumishe mila yetu, ni nzuri sana. Tunafahamiana kutokana na hii mila. Kwanza tunafahamiana kirika, tunafahamiana kiukoo. Unajua sisi Wamasai, mimi ninaweza nikawa mke wangu hana mtoto, wewe naye ni Masai mwenzangu, tuna undugu na wewe, aiza hatuna undugu, lakini wako wako akawa na mtoto. Naweza tukafanya utaratibu, nikatoa ndamajike, mke wangu apate mtoto kutoka kwa mke wako, na anakuwa ni mtoto wake wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunapata mambo kama haya kutokana na mila yetu hii.
Mwisho kabisa, umesema hiyo ngozi inachunwa hapo, kila mtu anafungwa kwenye kidole cha katikati. Inaashiria nini?
Ile ni namna kuonyesha kwamba tulifanya hii sherehe na ina maana yake kubwa ya kuleta amani, ya kuleta mambo mazuri kwenye maeneo tunayoishi. Tukifika kabisa unajulikana kwamba umetoka kwenye tambiko fulani, kwenye upasuaji wa dume sehemu fulani. Kwa hiyo kishaonekana unajulikana rasmi kabisa kwamba umetoka kwenye lile tambiko au lile upasuaji wa ile dume.
Kwa nini mnamaliza kila kitu? Yaani hamwachi mfupa, hamumpi hata mbwa. Si unaona ni roho wa nyama huu?
Sio roho ya unyama, ni kawaida. Hii ni tamaduni na mila yetu ya Kimasai ambayo Kwa namna nyingine tunaweza tukasema ile mfupa ikitoka nje ya lile sehemu, lile jambo linaweza likavurugika kiimani. Ndio.
Kwa hiyo hamwachi hata mfupa.
Mifupa inatupwa kwenye moto, inachochoa kabisa mpaka inaishi.
Kwa nini?
Ni kawaida.
Hiyo mifupa kwani mkimpa mbwa mtaumia popote?
Mbwa watakula mifupa ya ng'ombe wengine. Ili hapana, haliliwi. Kazi yake ni kuchomwa kwenye moto.
Kwa hiyo ni ng'ombe maalum.
Ni ng'ombe maalum kabisa. Ili ni tambiko, tunatengeneza rika. Kwa hiyo kila kitu tunafanya kama ilivyopangwa.
Asante sana.
Ndio, asante.